Kwa jina naitwa Eliaika Bryson, ninafahamika kwa jina la Eli Bryson. Natokea Dar es Salaam, lakini ni mzao wa hapa, na hii ni mara yangu ya kwanza kuwepo na kuabudu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni karibu miezi miwili nimekuwa nikimuuguza baba yangu. Amini vipele vilimtokea na tukampeleka hospitali, akawa kama ameungua, mtu ambaye ameungua. Madaktari wakampatia dawa, lakini wakasema itamchukua mwezi mmoja. Na dada yangu anaabudu hapa, nilipomshirikisha, amini anafahamu, akaniletea amini maji ya ubavuni mwa Yesu pamoja na mafuta ya upako, na wakashangaa baada ya siku 7 kile kidonda kikawa kimekauka kabisa. Kwa hiyo tuliporudi tena hospitalini akawa ameanza kupata shida kama ya shoti. Wenyewe hospitali wanasema ni shoti, daktari KCMC anaweza kaeleza, lakini kama shoti ya umeme anakaa anasikia mwili unashtuka, na wakasema hiyo hali itamchukua muda mrefu sana. Lakini nilijibu tu hapo hapo mbele za daktari nikamwambia Mungu ni wa rehema na itaisha. Kwa hiyo tukarudi nyumbani na yenyewe baada ya muda mfupi ile hali ikawa imeisha. Ghafla tena akawa anaanza kupata kama shida ya mkojo, na hii ndio chimbuko sasa la mimi kushuhudia ama kufika hapa. Akawa anasema kwamba akikojoa mkojo wote utoki. Baba yangu ni mtu mzima sana, Mungu amembariki, anaenda miaka 85 sasa. Tukarudi hospitali, na hiyo ilikuwa ni wiki iliyopita Ijumaa, wakasema atoe vipimo na kuweza kucheki, turudi Jumatano. Juzi Jumatano hii wiki sasa tukarudi hospitali, wakasema wanaona kwamba kuna shida na watataka kumwekea mpira, na kwamba pia imeonekana hapo nyuma, kwanza walisema ilionekana kuna TB. Na hivi vyote wakawa wanasema hawajui kinachosababisha. Unajua watu ambao wanapata TB labda alikuwa na maisha fulani, ama ni uvutaji sigara, ama ni nini. Na zote tukagundua tu ni hila za adui. Kwa hiyo tukaendelea kumuomba Mungu, lakini akawa ameanza hizi dozi za TB, na ni kitu ambacho anatuambia kinachukua miezi 6 ndipo kumaliza hii dozi. Sasa waliposema tena kwamba anatakiwa kuvalishwa mpira, wanaitwa catheter, I don't know, lakini wanasema ni mpira ambao unauma sana. Nikasema hapana. Nikiwa tu pale pale nikiwa nasubiria kuingia kwa daktari, nikatoka nje. Nilikuwa nimemuomba dada namba ya simu ya mtumishi, na nilipompigia mtumishi, pamoja na kwamba ratiba yake iko busy sana, ile ile siku ya Jumatano akasema shida ipo kwenye ardhi, inatakiwa ukombozi wa ardhi. Na mtumishi alikuja nyumbani majira ya saa 2 na tulifanya maombi. Mtumishi aliomba kwa ajili yetu na alivunja madhabahu ya pale, na niweze tu kusema kutoka pale baba amekuwa akipata usingizi, hajapata shida yote ya mkojo, hatujaona akipata shida yoyote ya kifua.
Ongeza makofi wewe.